Ni kwamba heshima kubwa nimepewa. Ukiangalia Coast ni miongoni mwa timu vigogo, ni timu kubwa, timu kongwe. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa kuwa katika timu kongwe na nashukuru mapokezi mazuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ni ushirikiano tu. Nimeahidi kwamba nitajitahidi kujitolea kwa elimu yangu, ujuzi wangu, experience yangu kuhakikisha lile lengo ambalo wana Mangush wanalitarajia kutoka kwangu litimie, kwa sababu wapenzi wanaona kwamba kuna matumaini makubwa sana kama tukishikiana pamoja vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri na timu yetu ishike nafasi nzuri katika msimamo wa ligi.
Coach, umechukua timu zikiwa zimesalia siku chache kuelekea mechi ngumu dhidi ya Yanga, pengine mikakati ikoje kuhakikisha kwamba unapata matokeo dhidi ya Yanga?
Uzuri ni kwamba hii timu ilikuwa na walimu, walikuwepo walimu wasaidizi walikuwepo na viongozi wengine walikuwepo. Kwa hiyo walifanya maandalizi, mimi nakuja kuendelea pale ambapo walikuwepo na kupeana mawazo, tufanye mikakati gani sasa kuenenda na hii mechi. Mechi ya Yanga iko mbele yetu, tunajua ni mechi ngumu, tunacheza na mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo hilo nimelitambua na wachezaji wangu wako tayari, wamenihakikishia kwamba mwalimu, tutafanya kile ambacho kinawezekana kuhakikisha tunakukaribisha vizuri.
Mwalimu, tangu Ihefu labda hujahudumu katika soka kwa namna moja kuona uwanjani. Ni kipi ambacho kimekuvutia kuja Coastal na kwa ajili ya kuendelea kujihudumia na kufikia malengo ya Coastal?
Kila mtu katika maisha na malengo na mikakati yake, kwa sababu kama mimi mwalimu huwa anatengaga muda wa kupumzika. Kwa hiyo toka mwaka jana 2023 mwezi wa 6 mpaka hiki kipindi hiki nilikuwa niko katika mapumziko, lakini sasa niko tayari nirudi na nguvu mpya. Kwa hiyo niko tayari kwa mapambano.
Kochi, kati ya vitu ambavyo umekuwa na rekodi nzuri ni kumfunga Young Africans mara mwisho nimeona pia ulikuwa ukimfunga Young Africans ukiwepo pale Ihefu. Na Yanga wanakuja katika mchezo huu wakitazamia zaidi kocha aliyokuwepo Coastal Union, ukija na attention kubwa sana. Wewe umejiandaa vipi kwenda kukabili mchezo huu?
Ni mchezo kama nilivyosema mwanzo, mchezo mgumu. Tunatoa heshima kwa mabingwa kwa sababu ukiangalia Yanga ina wachezaji mahiri, wachezaji wametoka mataifa mbalimbali, ni wachezaji ambao wanajituma na wana uwezo, lakini vijana wangu nao wanataka kuonesha hali kwamba ile sisi wana Coast, sisi wana Mangush, sisi wana Kimanumanu. Kwa hiyo ni kwamba kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba wachezaji wako tayari.
Siri ni nini Coastal Union kuja katika uwanja huu wa Abeid Amri Kaluta
Nadhani uwanja una shughuli nyingine, uwanja wa Mkwakwani, ndio maana wamehamia kituo hiki
baada kutoka KMC?
baada ya kutoka Dar es Salaam.
Kuacha KMC mpaka kuja hapa, siri ni nini?
Mimi naona kwamba viongozi waliona hali ya hewa nzuri ya Arusha na ni sehemu nzuri ya kuweza kuweka kempu na kufanya mazoezi.
Pengine kuna wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kesho kutwa.
Ya wachache watakosekana, lakini wengine wapo. Kwa hiyo kikosi kitakachokuwepo ndio kitakachowakilisha Coast.
Mwalimu, natamani kusikia project ya Coastal ukizingatia kwamba malengo ni makubwa, lakini utakuta labda kwa moja nyingine bajeti ndogo kwa ajili ya kufikia malengo. Kwako hilo ulichukuliaje kulingana na project ilivyo?
Ndio kwanza nimefika na viongozi wangu wako tayari kukaa. Sasa tumefika na majukumu yapo yaliyobanana sana, lakini tukipata nafasi tutakaa chini tuongee kabisa mikakati ambayo ya mbele yetu kuihakikisha kuiwezesha Coast kuwa katika ushindani zaidi.
Mchezo mmoja mmekwisha kucheza hapa, mmepata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Mwalimu, tuambie kwa namna ambavyo umeutazama uwanja huu, hali yake hususan kwenye eneo la kuchezea, unaridhishwa nao?
Uwanja ndio viwanja vyetu vivyo na wamejitahidi hata watu wa uwanja hapa kuweka vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani timu iko tayari kwa sababu ya mapambano ya Jumamosi.
Mnapoelekea kwenye michezo mikubwa, namna gani mnahakikisha kuitengeneza saikolojia ya mchezaji kuhakikisha kwamba mchezo huu ni kama michezo mingine, wasiende kupani, kuhakikisha kwamba mnawapa furaha mashabiki wa wagosi wa pale?
Hilo umenisaidia mwandishi kulizungumza, lakini nadhani ni kawaida kwamba mchezo wowote si michezo mikubwa tu, kwa sababu mchezaji anatakiwa awe vizuri, awe comfortable kukabili mechi ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo mchezo wowote tutaweka mkakati kutokana na mahitaji ya mchezo husika. Asanteni sana.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki kocha, kwa mashabiki.
Kitu kikubwa ni kwamba wao kama walivyoweka imani na mimi na wahakikisha kama kwa umoja wetu tunaweza tukafikia lile ambalo walitarajia.